Naam, alhamdulillah, tunaendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuzungumza hii nukta ya akhlaq. Alipokuwa kipenzi chetu Sheikh Ahmed bin Mas'ud bin Ali Al-Harthi, Allah amjalie kaburi lake lirodhi min riyadh aljanna na makaburi ya wazee wetu na sisi, na Allah tujalie sote tupate husnul khatima, sisi tuliohudhuria na waliokuwa hudhuria wote Waislamu na waliokuwa si Waislamu, Allah tuhidi sisi na wao, amin ya rabbil alamin. Alikuwa akhlaq zake alia. Basi huyu sekretari kila siku anaambiwaje kusikiza mawaidha kule Masjid Khalid ibn al-Walid iko Sibu kule. Basi siku hiyo akaja, yeye anajua anakuja kusikiza mawaidha na atamkuta Sheikh Mas'ud Al-Harthi ndio mwenye kutoa mawaidha. Kuja akauliza kwa Kimasri, ile lahja ya Kimasri ile mimi sijui. Basi anamwambia yeye mwenyewe anahadithia hiyo story, anaambia, anauliza pale, yuko wapi Sheikh Mas'ud, yuko wapi? Akaambiwa nenda huko mbele huko, nenda mbele huko. Akaenda akapelekwa kwenye matbakh, jikoni, anamkuta Sheikh Mas'ud anapika chakula mwenyewe. Ananambia mimi sitaki nilete story froza, wamenambia watoto, wamenambia ndugu zake, la, mwenyewe ananambia hiyo. Basi ule Masri alilia, anamkuta mudiri wake, mudir am, kakaa anapika vyakula ili watu wale. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Watu hawaathiriki kwa maneno. Leo tukae tufanye ma YouTube milioni, vipi tusevu pesa, vipi tujenge nyumba, vipi tununue gari. Haya maneno yako ukataka watu waathirike, kuwa na akhlaq kwanza. Usikae kudensi mbele za watu kisha unaambia watu vipi mtaziweka pesa. We umekaa unajifanya kama kargosi. Tutubuni. Na hii najipa nasiha mimi na umma bikamiliha. Sheikh Badar na mimi umri wetu pamoja miaka 63, tumezoa 62. Huyo captain yuko 63 labda au 63, tunajua miaka hii. Tumebakiwa na miaka mingapi sisi? Rasul sallallahu alaihi wasallam kafa miaka mingapi? Ana umri wa miaka 63. Sheikh Badar, kipenzi changu nakwambia hivyo. Na sote si vipenzi hapa. Leo tumekaa tunafanya mujamala. Mtu anafanya maasi, hatuwezi hata kumpa nasiha. Sisi tumekaa tunamsogezea masahani ya biriani. La. Basi huyu Masri kaondoka pale matbakh analia. Sheikh Ahmed Mas'ud anamwambia sijataka uje hapa, yale mambo yote nilikuwa nakwambia wizara, nataka uende kule. Kule wapi? Kwenye membar. Quran, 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 anasikiza Quran, warattil alquran tartila. Hajawahi kutuudhi hata siku moja miaka 34. Kabla siku mbili tatu ananiambia Sheikh Harith, unapotoa muhadhara huu basi waambie watu hajawahi kutuudhi. Turejee kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na mfanyakazi wake anaitwa nani? Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anasema khadamti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, nimemfanyia khidma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Hajaniambia hata siku moja, kwani umefanya hivi, kwani hujafanya hivi. Wanawake wanatusikiliza na sisi tuwe kwenye nyumba zetu, teamwork, ruhul fariq. Leo kila miaka miwili yaya kwao anarejeshwa, maudhi anopata kwenye ile nyumba hawezi kukaa, na wakati mwingine faala, na wakati mwingine na wao vile vile. Tunazungumza huku na huku, wakati mwingine yaya unampa kichwa chako akae hapa, basi yeye umemweka kae, wewe umemwambia kaa hapa usifanye mambo mengine, basi atakufanyia mambo kuliko hayo. Haina haja kutaja, mshafahamu nakusudia kitu gani. Na sisi vile vile tunavyokaa na maya tujue hawa ni binadamu, si wanyama. Wameacha mama zao na baba zao na waume zao. Leo ingekuwa sisi tumepata mitihani ile tungekuwa hali gani? Ndio hii hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik miaka 10. Basi huyu hapa shekhe wetu sisi mimi miaka 34 niko naye, karibia na kwa 34, kwa sababu toka 90 mpaka kufa kwake kama miaka 33 nusu, nisije nikakosea. Hata siku moja hajawahi kuniambia mbona hatujakuona leo jaula.
Mbona nitakuona kwenye bayani? La, kimya. Telefoni nidhamu zetu tusichukue. Nimekhuruji naye miezi miwili, hajaniambia hata, na mimi kila saa telefoni, hajaniambia hata siku moja, mbona unafanya telefoni, mbona unafanya hivi, mbona unafanya hivi. Akhlaq. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tutaporejea Pakistani siku za mbele inshallah, ziko mada nyingi za kutoa, na inshallah kama anavyoniambia kipenzi changu, sio ni tabu mimi, ananiambia ingia tu kwenye maudhu. Unajua mara nyingine watu wanapotoa muhadhara wanaona tabu kuambiwa usifanye hivi, fanya hivi. Kitu gani? Kwani ahadi tu. Saidna Umar kwenye membar anataka kutoa khutba, anaambiwa hii kanzu umepata wapi? Akasema hii kanipa Abdullah katika zile ghanaim mateka, na yeye alikuwa mrefu na zile kanzu zilikuwa fupi. Inajulikana kwamba ile kanzu alichukua katika ghanaim haitokuwa kama vile. Akastopisha khutba, akasema hii kanzu kanipa mtoto wangu Abdullah bin Umar, akaambiwa endelea khutba. Sisi leo tena mtu akatoa mawaidha, la haula wala quwwata illa billah, kashakuwa shekhe mkubwa, asiambwe kitu, asiambwe hichi, hakuna chochote. Kwa hivyo inshallah mihadhara mbele inshallah tutakuja kutoa inshallah biidhnillah. Taban si mimi peke yangu, watu chungu nzima wanakuja kutoa. Mimi ni chembe ya mchanga, hao mashekhe wanakuja kutoa, na amiri wetu Sheikh Azan na kina Sheikh Sultan watapanga program, lakini ziko mihadhara tuje kutoa. Vipi tuzijenge nyumba zetu? Tutakwenda inshallah kwa slides za Qur'an. Unajua katika kutoa muhadhara hii siri tunatoa, watu wengi hawafahamu. Unaambiwa unapokuwa mwalimu wafanye na watu wa walimu, unapokuwa mkulima fanya na watu mkulima, usiwe hasid, hutaki wenzako wajue. Kuna watu hata telefoni hata wajue vipi unafanya hivi hivi. Kama mimi sijui kitu, najua kurusha na nini bomba natengenezwa na watu, pengine labda mimi mwenyewe sijataka, lakini tusiwe hatupendi kuwafundisha watu. Hasa mimi nukta ya mwisho hii Qur'ani mna ngapi? Nyingi sana. Unaweza leo ukafanya muhadhara, nitamwambia Sheikh Salah bin Salim bin Said As-Sumri, tuko udogoni, tuko pamoja naye vile vile. Mfano umeanza kusema alif lam mim, sasa unaibia dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, basi unakuja kutoa muhadhara wewe, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Utakaa nusu saa nzima, utazungumza saa nzima, hujamaliza hapa. Mara nyingine utamaliza msafu, Allah anampata kufa. Kwa hivyo mihadhara iko mingi tunaojiambia sisi na watoto wetu tuwafundishe nyumbani. Hichi kitabu tukakamata kina mihadhara. Wakati mwingine unakuja kusali tu hapa, lam yakun alladhina kafaru, kasoma imam, basi toa aya yote tu. Aya gani hapa? Radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabba. Hii aya nzuri, zote aya nzuri, lakini hii wamepata shahada wale. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala isije mpaka ikawa iqama kama vinyanyua kiti. Inshallah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza sameheni, sasa hivi sisi baada ya sala tunakwenda dafan. Inshallah ndugu yetu alokufa dafani yake inshallah baada ya salat isha, na kesho inshallah tunaelekea Pakistan inshallah bimashiatillah, tukarejea inshallah tutazungumza na mashekhe hapa vipi kufanya mihadharat biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah tupe ikhlas kwenye amali zetu, semeni amin. Alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا حليم يا رحيم يا رؤوف يا ستار يا ذا الجلال والإكرام يا منان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا الله أنت ترانا وتسمع كلامنا وتعلم في قلوبنا. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا، رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا، رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. يا غفار اغفر ذنوبنا، يا تواب وفقنا لتوبة النصوح، يا ستير استر عيوبنا في الدنيا وفي الآخرة، يا رحمن الرحيم ارحمنا في الدنيا وفي الآخرة، يا كريم اكرمنا في الدنيا وفي الآخرة، يا الشافي اشفنا من كل مرض، يا غني اغننا، يا هادي اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، ولا تخرج أرواحنا من أجسامنا إلا وأنت راض عنا. يا الله اهد الناس جميعا، يا الله اهد الناس جميعا، يا الله اهد الناس جميعا. يا الله انصر أخواننا اللي موجودين في غزة وفي فلسطين وفي مشارق الأرض ومغاربها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. أحسنتم.